Hapana shaka hivi karibuni utakuwa moja kati ya vitu ambavyo umeviona sana kwenye mitandao ya kijamii ni picha na video mbalimbali zinazomwonyesha msanii aliyekuwa chini ya record label ya WCB Wasafi. Hapa anamzungumzia Mbosso akiwa hospitali. Sasa Mbosso mwenyewe ameweka wazi kuhusiana na ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua na nini ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa, kwa sababu picha hizo na video ambazo zimekuwa zikizunguka katika mitandao ya kijamii hazikuwa zikieleza hasa nini ambacho anasumbuliwa nacho. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mbosso ameandika: mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2024 nilipata nafasi ya kushiriki kwenye zoezi la upimaji wa afya ya moyo lililofanyika katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI Kawe jijini Dar es Salaam. Zoezi hili liliandaliwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ushirikiano na taasisi ya moyo na Tanzania Film, ikilenga kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa ufuatiliaji wa hali ya afya ya moyo na kuzuia magonjwa yanayoweza kuzuilika. Kupitia zoezi hili iligundulika nina shida ya moyo ambayo nilizaliwa nayo. Kitaalamu niliambiwa ni shida ya umeme wa moyo ambayo taasisi ya JKCI wakishirikiana na BASATA waliahidi kunisaidia na kupona kabisa. Alhamdulillah, siku ya juzi kuja jana ilikuwa ni masaa 12 hadi kutimia 24 yenye hofu kubwa kwangu, ambayo yameleta matokeo ya furaha na amani ya milele kwangu, familia yangu na mashabiki zangu wote wa mziki wangu. Nilipata nafasi ya kutibiwa na madaktari bingwa kabisa wa masuala ya moyo kutokea nchini Misri, sambamba na madaktari kutoka nyumbani hapa hapa Tanzania, ndani ya lisali moja tu na kila kitu kukamilika. Kwa sasa kijana wenu nimepona kabisa ugonjwa wa moyo uliokuwa unanisumbua kwa kipindi cha miaka yote, na jana jioni nimeruhusiwa kuendelea na mapumziko nyumbani, na baada ya wiki moja niweze kuendelea na majukumu yangu ya kila siku. Shukran nyingi za dhati zikufikie popote ulipo, Mheshimiwa Rais wetu wa Tanzania, mama yangu Samia Suluhu Hassan. Asante sana mama, chini ya utawala wako yanawezekana ambayo niliaminishwa hayatawezekana hadi niende India. Asante sana mama, kijana wako anasema asante sana mama, kijana wako sasa ni mwenye afya iliyo ngangari, na kuahidi nitashikamana na wewe mkoa kwa wilaya, vijiji kwa vitongoji, kuhakikisha natangaza sifa za utendaji wako mama. Asante sana BASATA sambamba na Tanzania Film kwa ushirikiano mkubwa na JKCI kwa kufanikisha hili. Kipekee shukrani zangu zikufikie Dr. Peter Kisenge kwa kuwa na mimi bega kwa bega kuhakikisha natibiwa vizuri na napona kabisa. Wewe sambamba na madaktari wauguzi wote wa JKCI Muhimbili mlifanya hospitali nipaone tu kama nipo nyumbani. Asanteni wadau na mashabiki ambao wakati wote mmekuwa mkiniombea nipone maradhi haya ya moyo kwa dua zenu. Huo ndio ujumbe ambao msanii Mbosso ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akieleza kile ambacho kilikuwa kinamsumbua juu ya maradhi hayo ya moyo. Na utakumbuka mara kadhaa kwenye interview mbalimbali ambazo Mbosso amezifanya, amewahi kukiri kuwa na shida ya maradhi ya moyo, na hii aliwahi kuulizwa, nafikiri kuna wimbo wake mmoja alikuwa anaonekana anatetemeka sana, na alipoulizwa labda ilikuwa ni katika kufanikisha wimbo wake, lakini alieleza kwamba pamoja na kuwa kitendo hicho kinawezekana kimenogesha video hiyo, lakini swala la kutetemeka ni limekuwa sehemu ya ugonjwa ambao ulikuwa unasababishwa na matatizo haya ya umeme wa moyo. Asante, na hiko ndicho ambacho amekizungumza Mbosso. Hii ni M-Media, jina langu naitwa Bertram Chopa.